Hadi sasa hivi hapa Tanzania ukiulizwa nitajie watoto watatu maarufu kabisa kutoka Tanzania, basi moja kwa moja uweze ukamsahau mtoto wa Nandy, lakini pia mtoto wa Paula ambaye anafahamika kwa jina la Amara. Hawa watoto kiukweli kabisa kuanzia mwaka jana na mwaka huu ni watoto ambao wameongelewa sana kutokana na jinsi ambavyo wanaonekana walivyo wazuri na jinsi ambavyo wazazi wao wanawapenda na vitu kama hivyo. Na hata leo hii ukiingia Instagram ni lazima sana ukutane na video mbalimbali za watoto hao. Sometimes utakutana za Amara, lakini pia kuna muda utakutana na video nyingi sana za Naya. Sasa bana, leo hii nimebahatika kukutana na video hii hapa ya Naya. Naya ni kipenzi cha Watanzania na utaona namna ambavyo Naya alivyotambulishwa, kila mmoja alimshangaa alivyofanana na Nandy na vitu kama hivyo. Sasa leo kwenye hii hapa video kuna kitu cha tofauti kidogo kuhusiana na mtoto wa Nandy, na hii ni kwa mara ya kwanza kabisa mtoto wa Nandy ameonekana katika hii hapa hali, na Watanzania wanasema vipi mtoto huyu leo kama yupo serious kidogo. Unajua kwenye video mbalimbali za Naya utaona Naya akiwa anaongea sana. Kiukweli watu wengi ilifika kipindi wa Tanzania wakasema kwamba Naya amefuata uongeaji wa Nandy, Nandy anaongea sana. Hivyo watu wengi wakasema Naya amefuata uongeaji wa Nandy. Hilo ni jambo ambalo limeongelewa sana, lakini pia utaona vituko mbalimbali ambavyo Naya anavyo na vitu kama hivyo. Lakini kwenye hii hapa video watu wengi wanasema sasa hivi Naya anazidi kukua, lakini pia ukuaji wake sasa hivi kidogo ameweza kufanana na Billnass, si kwa sura tu, hata kwa utulivu. Na hii hapa video kwa mara ya kwanza kabisa Naya ameonekana katika hali ya utulivu sana, hadi watu wengi wanasema Naya sasa hivi ameanza kuwa na pozi za baba yake. Kiukweli kwa watu wengi ambao wamepata bahati ya kukaa vizuri karibu na Billnass, utatambua namna ambavyo alivyo mtulivu na vitu kama hivyo. Sasa hivi Naya ameanza kukopi mapozi ya baba yake ya utulivu na vitu kama hivyo. Yote haya yote ni mambo ambayo kiukweli kabisa yanafurahisha sana, na sisi tuna enjoy vizuri kabisa kuona kwamba hizo moments Nandy anashare na sisi kupitia kwa Instagram, anatuonesha vizuri kabisa jinsi ambavyo anaishi na mtoto wake na mudi za Naya zinavyobadilika baada ya muda fulani. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hapa ni channel yako pendwa kabisa kuletea habari na story mbalimbali.